Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana, Julai 30 mwaka huu, mwaka 2022, kutakuwa kuna pambano pale mkoani Songea, na pambano hilo bwana litamhusisha Selemani Kidunda, mtu wa kazi, mtu chuma, atavana na Tshimanga Katompa kutoka DRC Congo. Kwa hiyo mambo yatakuwa hivyo, litapigwa pambano pale la kimataifa kuona namna ambavyo Bwana Selemani Kidunda anaandika historia yake nyingine akipambana na Mkongoman. Sasa kuelekea pambano hilo, moto utawaka na wako mabondia wengi sana ambao watashiriki katika pambano hili. Nakutajia tu baadhi ya mabondia ambao watakuwepo kule. Saidi Mkola yeye atakuwa ana kibarua dhidi ya Habibu Pengo. Kwa hiyo watawasha moto kule kabla ya kupanda ulingoni hawakali ambao wanazungumzia Selemani Kidunda dhidi ya Tshimanga Katompa. Kwa hiyo tutashuhudia kati ya Saidi Mkola akiweza kutwangana na Habib Pengo. Kwa hiyo kuelekea katika pambano hilo, Mkola yeye amejitamba, amesema kwamba Pengo asiporudi maiti atamstaafisha ngumi kule Songea. Kwa hiyo tusubiri pambano hilo litakuwaje, pambano la aina yake. Saidi Mkola yeye atapambana na Habibu Pengo. Kwa hiyo Habibu Pengo yeye ameweza kujigamba kwa uzuri sana. Lakini kwenye pambano hilo pia bwana atakuwepo kule mkali Karim Mandonga, yeye naye atapanda ulingoni kuonesha ujuzi wake, utundu wake. Lakini kama kawa mtu wa kazi huyu huwa anajisifu siku zote, anakuambia mimi kazi yangu kutia ndonga tu kwa sababu jina langu mwenyewe Mandonga. Kwa hiyo ameweza kujigamba, ana safari yake yeye anaelekea kule Songea kwa ajili ya kutia kambi kuelekea katika pambano hilo. Amesema hata mwacha hata kidogo Mazange. Kwa hiyo Mazange ajiandae, anaweza kukutana na kitu cha ajabu sana kutoka kwa Mandonga. Kwa hiyo pambano litakuwa moto kweli kweli pale Songea, maji maji. Mimi mwenyewe nitafika pale mapema sana kwa ajili ya kushuhudia mapambano haya, kile ambacho kitakuwa kinaendelea pale. Sasa pambano hilo bwana limepewa jina linaitwa Payback Night, ambalo litamkutanisha Selemani Kidunda dhidi ya Tshimanga Katompa kutoka DRC Congo. Wachambuzi wanasema kwamba ni pambano ambalo litakuwa na mvuto sana kwa sababu hawa wote ni wakali wa boxing, wanaenda kukutana na chochote kinaweza katokea, lakini kila mtu ana rekodi yake ambayo mwenzie akisikia anapata mgagasiko kidogo. Tutakuja kukuletea hapa uchambuzi kuhusiana na pambano hilo, nini ambacho kinaweza kaenda kutokea na mambo yatakuwa mazuri kweli kweli. Endelea kufuatilia Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe ili uwe mwanafamilia wa channel hii.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.